Usiku unahisi kuna vitu vinatembea.
Kuanzia kichwani mpaka mwili mzima.
Kuanzia kichwani mpaka mwili mzima. Unajua nilikuwa naona nini? Nilikuwa ninaliona dirisha.
Go, man of God.
Nilikuwa ninaliona dirisha. Sijui nini, ninaona maji.
Saidie baba.
Ninaona maji. Alafu nikavuka maji na kufuata. Anyway, unajua hicho kitu?
Ndiyo. Hicho naishi Kibaha.
Unaishi wapi? Kibaha. Okay. Ninaona maji. Ninaona maji. Alafu ninaona ninavuka maji yale.
Deeper, daddy. Go, man of God.
Sawa? Alafu ninakufuata wewe.
Amen.
Sasa nikikusogelea ninaona nyumba.
Amen.
Sasa nikiona ile nyumba ninaona dirisha. Sasa nasema ndio tulifanya kuongelesha.
Amen.
Nilikuwa namuona mtu kwenye dirisha, kuna wakati anamwagia vitu. Alafu kuna wakati anapuliza.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ndio baba.
Alafu unaanza kuisikia hiyo hali ghafla. Wakati mwingine usikii.
Ikifika mida ya saa 1 kamili.
Saa 1 kamili.
Kamili.
Ndio
Deeper, man of God. Go, go, man of God.
anaachilia. Ni nguvu ya giza hiyo. Hiyo imeisha.
Saidie baba.
Nakusaidia wewe msimame.
Asante baba.
Sababu naona hii inaleta mpaka kwenye uchumi. Mpaka kwenye uchumi.
Ndio baba.
Naona inaleta mpaka kwenye maeneo mengine, yaani ni nguvu ya giza.
Amen.
Alafu mtu anayefanya hivyo anamfahamu.
Go, daddy.
Amen.
Prophesy, man of God.
Baba. Baba. Wazazi washanikataa mpaka ndugu washanikataa.
Umekataa.
Wamenikataa wote, wamenikimbiza. Nilikuwepo Mwanza kule nikatoka. Nilipotoka
Unaishi Mwanza? Ulikuwa unaishi Mwanza?
Nilikuwa naishi Mwanza.
Ndio maana nilikuwa naona maji tunakufuata.
Ndio.
Okay.
Hapa nilipo naishi kwa rafiki yangu ipo Kibaha.
Okay.
Na ugonjwa una miaka 11 sasa hivi.
Una miaka 11. Na umeanzia huko Mwanza. Kwa sababu mimi nilikuwa naona aliyekuwa anafanya hivyo. Mimi nikikufuata wewe, napita kwanza kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio baba.
Alafu nikipita kwenye maji, kwa sababu nilikuwa naona mazingira hayo. Alafu nasogea kwenye nyumba, nakuta dirisha.
Ndio.
Alafu nakuta uchawi unaachiliwa kwako. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu alikuwa ananionyesha. Mwanza si maji yako ziwa.
Ndio baba.
Kwa shetani au nguvu ya giza iliyokuletea hiyo shida inatokea huko, wala usiogope.
Ndio. Ndio. Sawa baba, nisaidie baba.
Umenielewa? Wala usiogope. Leo umesaidika. Leo umesaidika. Leo umesaidika. Haleluya. Nisikilize vizuri. Mungu anarejesha leo. Unaamini leo Mungu anakurejeshea? Baada ya kutoka hapa mambo yote yanakuwa sawa.
Ndio. Amina baba, nashukuru sana.
Ila utapokea simu kama simu ya kuitwa, uende usiende.
Ndio baba. Ndio. Sawa baba.
Unanisikia?
Ndio baba.
Utapokea simu. Tegemea kupata simu kutoka huko, utapokea simu kama unaitwa, lakini usiende.
Ndio baba. Sawa baba.
Unanielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu baada ya hapa kuna vitu vitaanza kufanyika.
Sawa baba.
Shetani atatengeneza mazingira uende ili wakunase tena, lakini wewe usiende, utaukwepa huo mtego mpaka ukisikia tayari
Sawa baba. Asante sana baba. Asante sana baba.